Tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 14 ambao vimetokea katika eneo la Kikavu katika wilaya Hai katika mkoa wa Kilimanjaro baada ya gari la kubeba watu aina ya Costa kugongana uso kwa uso na lori la mizigo. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana hadi sasa, lakini idadi ya vifo ni watu 14 ambapo watu 6 walifariki dunia hapo hapo katika eneo la ajali na wengine 8 wamefariki wakati wakiwa hospitali. Kwa taarifa zaidi, mpenzi mtazamaji, endelea kwa na chaneli yako hii hapa, tutakuletea taarifa zaidi kujua chanzo cha ajali hiyo ni nini, mpenzi mtazamaji. Lakini kwa sasa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amethibitisha kwamba takribani watu 14 mpaka sasa wamefariki. Na kule nchini Marekani pia, mpenzi mtazamaji, kuna ajali pia imetokea. Tunaambiwa takribani watu 7 wameuawa baada ya pantoni kujaa kupita kiasi katika sherehe. Mamlaka katika jimbo la Georgia nchini Marekani zinasema takribani watu 7 wamefariki baada ya sehemu ya pantoni kuvunjika katika kisiwa cha Sapelo ndani ya jimbo hilo siku ya jana Jumamosi. Idara ya maliasili ya Georgia ambayo inasimamia gati imesema angalau watu 20 ambao wametumbukia katika maji pale ubao wa kuingilia katika meli ulipoporomoka. Tukio hilo limetokea takribani majira ya saa 10 kwa majira ya Georgia huko nchini Marekani katika gati ambayo inafahamika kama ni Marsh Landing baada ya umati wa watu kukusanyika kwa ajili ya sherehe ya kitamaduni. Watu wengi wamepelekwa hospitalini huku shughuli za utafutaji pamoja na uokoaji zikiendelea. Rais wa Marekani Joe Biden amesema yeye pamoja na mke wake wamesikitishwa kuhusu watu ambao wamefariki na wanawaombea wale ambao wamepata majeruhi pamoja na mtu yeyote ambaye bado hajapatikana. Kulingana na taarifa katika eneo hilo, wanasema bado haijafahamika ni nini ambacho kimesababisha ajali hiyo katika njia ambayo inaunganisha kati ya ubao wa kuingilia katika pantoni hiyo pamoja na gati katika upande wa nchi kavu.